Good morning, ni Jumamosi nyingine tena ambapo tunakutana hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa ni siku ya tarehe 21 mwezi wa kwanza 2017. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na tukiziangalia habari kubwa ambazo zinapatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo ni pamoja na mjadala kupanguliwa mawaziri washika kasi, ni habari hiyo ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi. Lakini pia mhasibu TRA makao makuu jela miaka 5, ni habari hiyo nyingine pia ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi. MOI yasema watu watatu huhitaji viungo bandia kila siku, na ni habari hiyo pia ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi. Lakini kabla tujaendelea na uchambuzi huu wa magazeti, ungana na ripota kwa nguvu Millard Ayo kutoka GSM Mall.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Na kwa siku ya leo tukianza na gazeti la Mwananchi, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mjadala kupanguliwa mawaziri washika kasi. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo, ambayo habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mjadala wa uwezekano wa kufanyika kwa mabadiliko ya mawaziri umezidi kukolea baada ya Rais John Magufuli kumteua Dr. Abdalla Possi kwa balozi na hivyo kuweka uwezekano wa mbunge huyo kuteuliwa kuachia uwaziri. Hata hivyo, mkuu wa kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Gerson Msigwa alisema uteuzi aliofanya rais si lazima umaanishe kuwa umefanywa kwa lengo fulani na kwamba kinachotakiwa ni kusubiri kile ambacho atakifanya. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi inasema Shein Maalim Seif kufunga kazi Zanzibar leo, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Dimani zinafungwa leo wakati vyama vikuu vya kisiasa Zanzibar CCM na CUF vitakaporusha karata zao za mwisho za kunadi wagombea wao katika viwanja vya Fuoni na Dimani. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM ataongoza mkutano wa chama hicho utakaofanyika Fuoni, huku katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad akishirikiana na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wakiongoza mkutano wa CUF utakaofanyika Dimani. Mwenyekiti wa CCM wa Dimani Abdalla Faki alisema katika mkutano huo wa kuhitimisha kampeni Dr. Shein atakuwa kimnadi Juma Ali Juma Bwabwaja ili aweze kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo ambalo liliachwa wazi na Hafidh Ali Tahiri aliyefariki dunia mwishoni mwa mwaka jana akiwa bungeni mjini Dodoma. Alisema mipango na maandalizi ya ufungaji wa kampeni hizo umekamilika kwa asilimia kubwa, kinachosubiriwa ni muda wa kuanza. Naibu katibu mkuu wa CUF Zanzibar Nasoro Mazrui alisema Mbowe, Maalim Seif na mshauri wake Mansur Yusuf Himidi watakuwa uwanja wa Dimani kumnadi mgombea wao wa chama hicho Abdulrazaki Ramazani. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema Trump asimamisha dunia akiapishwa. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kesi ya Umea Kinondoni yafutwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Rais mpya wa Gambia wataka wanajeshi wa mtii. Lakini pia TUCTA yataka mshahara kima cha chini iwe shilingi 700,000, na pia MOA tunukiwa tuzo nyingine, na pia kuna habari ya nyingine. Lakini pia kuna habari inayosema Babu wa Semunge asisitiza mafuriko yanakuja. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Nipashe pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mhasibu TRA makao makuu jela miaka 5, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe nasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu aliyekuwa mhasibu msaidizi Wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Justus Katiti na wenzake wanne kifungo cha miaka 5 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 100 kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya rushwa na utakatishaji fedha haramu. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Renatus Rutatinisibu alitoa hukumu hiyo Januari 17 mwaka huu baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka. Taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ilisema jana. Hakimu Rutatinisibu aliwatia hatiani washtakiwa kwa jumla ya makosa 51 ya rushwa na utakatishaji wa fedha haramu yaliyowasilishwa mahakamani hapo na TAKUKURU Julai 21, 2010. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya TAKUKURU iliyotolewa na ofisa uhusiano wake Musa Misalaba, washtakiwa walipelekwa gerezani kuanza kutumikia kifungo hicho baada ya kushindwa kulipa faini ya shilingi milioni 100 kila mmoja. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe inasema wamiliki nyumba kuwekewa gavana, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema serikali imetangaza vita dhidi ya watu wanaouza ardhi na wamiliki wa nyumba wanaopangisha kwa bei ya juu itakayowadhibiti kwa kuweka bei elekezi. Kutokana na mpango huo, serikali kupitia Wizara ya Nyumba, Ardhi na Maendeleo ya Makazi imesema sera hiyo itakuwa mwarobaini dhidi ya watu wenye tabia hiyo ambayo imekuwa ikiwaumiza wananchi. Kutokana na mpango huo, serikali kupitia Wizara ya Nyumba, Ardhi na Maendeleo ya Makazi imesema sera hiyo itakuwa mwarobaini dhidi ya watu wenye tabia hiyo ambayo imekuwa ikiwaumiza wananchi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Mbabe Trump aingia rasmi White House, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosema Kamanda Sirro apata wafuasi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Jiwe la paa la ua ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini waweka kambi kuombea mvua ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga waanza kutetea kombe la FA. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Moi asema watu watatu huhitaji viungo bandia kila siku, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti inasema Taasisi ya Tiba na Mifupa Muhimbili MOI imesema katika idadi yote ya majeruhi wanaowapokea kila siku watu 50 wanaofika kuna kuwepo na mmoja ambaye anakuwa ameumia zaidi mguu na mkono ambao mwishowe inabidi uondolewe. Katika mahojiano maalum na taasisi hiyo kuhusiana na suala la kukatwa watu miguu, imeelezwa kuwa ukataji huo wa viungo ni sehemu ya tiba katika kuokoa maisha. Pamoja na kutoa maelezo hayo ya sababu za kukatwa kwa viungo, pia taasisi hiyo imesema kwa muda wa mwaka sasa inakabiliwa na changamoto ya kupata viungo bandia vikiwemo miguu na mikono kwa ajili ya kuwekea watu waliopata ajali mbalimbali, magonjwa ya kansa na kisukari ambayo yamesababisha watu kupoteza viungo vyao. Changamoto hiyo inatokana na ukweli halisi kuwa kwa siku za hivi karibuni kila siku mtu mmoja au wawili na wakati mwingine watatu hufika katika taasisi hiyo kwa ajili ya kuhitaji viungo bandia. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema vigogo watano wa rushwa, utakatishaji fedha jela miaka 5, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia Askofu Sangu atoa machozi hadharani, alikuwa na mwaga aliyeuawa na mume kwa kachumbari, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema waziri wa Kilimo, Uvuvi na Mifugo Dr. Charles Tizeba amesema Tanzania imechelewa matumizi ya teknolojia ya uhandisi jeni, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari ambayo inasema wakimbizi walio kwenye makazi ya Ulakulu wasio na msimamo wa kuwa raia wa Tanzania wameshauriwa kurudi makwao, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Dr. Posi asema nimejiuzulu, asema atakuwa na uroho kiasi gani kung'ang'ania ubunge, awasilisha barua ya kuachia ngazi kwa mamlaka husika. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema DC azuia shamba la Mbowe, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema hatimaye Trump hapa asema hatowaangusha. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo.
Leo limeandika Profesa Lipumba hofia baa la njaa, aishauri serikali ijipange kutokana na uhaba wa mvua. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kinana ashangaa hofu ya upinzani ni kuhusu kuibua kura, ataka wana CCM kutoidharau uchaguzi. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia DC Moshi awaweka ndani watu 12 kwa kufanya ugaidi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huo wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine zinasema DC na Mtumbo atishiwa kifo akiwa ofisini kwake. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. UVCCM yasema bila CCM Tanzania ingekuwa kama Somalia. Lakini pia kuna habari inasema Mo Dewji amshinda rais wa Ghana tuzo za Afrika. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Majira, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani vile vile kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mastaa muhimu watoweka Simba. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 9, lakini pia kuna habari inasema mkwanja wa waingiza shanti kichwa kichwa Yanga. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine tukiangalia inasema TFF yasema msidanganywe, Okwi marufuku. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema hatari ni kutoroka kwa Wenger. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inayosema beti tu mfungaji bora ni Zlatan au Kane. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na tukiliangalia pia gazeti la Bingwa kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema suala la Okwi, wachezaji Simba waungana, waamini mganda huyo akitua Msimbazi Yanga lazima wale saba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Puliji muamua kuokoa jahazi Yanga. Ni habari pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Na habari za kimataifa kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa zinasema Depay washukuru Man United, lakini pia Perez kumuuza Ronaldo China, Klopp wafurahishwa na Mane AFCON. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inayosema e bwana Perez azitamani fedha za Wachina pani ya kumpiga bei Ronaldo. Depay ya sepa washukuru mashabiki Man United, lakini pia England ni bamba tu bamba. Ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na Millard.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Vodacom kupitia promotion yao Nogesha Upendo bado wananogesha upendo na wewe mtu wa nguvu. Endelea kujiunga na vifurushi mbalimbali, kwani unaweza kujishindia 100,000 kila siku kwa washindi 26 ambao wanapatikana. Lakini pia unaweza kuwa mshindi wa shilingi milioni 1 kwa washindi wa wiki ambapo wanapatikana washindi 50 kila wiki. Jina langu naitwa Alice Tupa.